Harmonize ameachia video nyingine tena kutoka kwenye albamu yake ya Made for Us baada ya kuachia Wote. Hajachelewa tena, ameachia video nyingine. Hii hapa ni Best Friend, ambamo humu ndani kamshirikisha Alice. Alice amekuwa ni msanii ambaye yuko karibu sana na Harmonize, na mara nyingi sana katika show zote za Harmonize, Alice amekuwa akifanya back vocals. Sio kwamba amesainishwa Konde Gang, lakini yeye amekuwa na ukaribu sana, na kwa sababu ana date na moja kati ya wafanyakazi ama staffs wa Konde Gang. Kwa hiyo amekuwa ni part ya familia japokuwa hajasainishwa. So it's a family thing. So yumo humu ndani katika video utamuona akiwa amevalia nguo zake hizi, nguo kama za kuendea kwenye sherehe, harusi or something, au sio? Kapendeza sana. Wafahamu hii ngoma imetayarishwa na Daxo Charlie kutoka MJ Records. Kionjo kilichotumika katika wimbo huu ni ile sign tune ambayo ilikuwa inatumika katika kipindi cha michezo zamani Radio Tanzania Dar es Salaam RTD. Katika kuenzi hiyo, tumia hicho kionjo. Nimependa sana jinsi ambavyo Kenny kaamua kuenzi RTD, kwa sababu kuna kile kibao cha RTD cha zamani sana kinaonekana katika hii video, ambacho ndio ulikuwa ukienda kwenye studio za Radio Tanzania Dar es Salaam pale nje kinakuwepo. Kwa hiyo wamekipata hicho na inamuonesha Kenny, director Kenny akiwa ndani ya studio akiigiza kama mtangazaji. Hii hapa wamechukua ni mwaka 1997, yani wametengeneza kwamba muda ambao Kenny anatangaza hapa ni mwaka 1997 ambapo unamsikia akitangaza kama mtangazaji wa radio. So 97 ni zamani. Mimi kwangu 97 ndio nilikuwa namaliza shule ya msingi darasa la 7. Wewe ulikuwa wapi 97? Najua ni zamani sana, ama wengine hata alikuwa bado hamjazaliwa. Anyways, Kenny amekuwa na desturi ya kuonekana katika video zote anazoongoza sasa hivi. Mara nyingi zile video ambazo tangu aanze kufanya huu utaratibu tumekuwa tukiona akionekana mwishoni, lakini hii hapa amefanya utofauti, ameonekana mwanzoni na amechukua uhusika wa kama mtangazaji wa RTD. Kwa hiyo kinasikika kile kionjo chenyewe kabisa halisi, ama hiyo sign tune ya kipindi cha michezo, halafu ndo ngoma inaanza. Anaonekana mtu na mkewe wa kila chakula zamani wako ndani. Hii bado ni mwaka 97, kwa hiyo inaonesha zile taa za chemli. Unakumbuka eh? Ukiambiwa siku wewe ndio unasafisha chemli, unakumbuka zilikuwa zinasafishwa kwa nini? Ilikuwa unasafisha, unaweka kama unga wa ugali ule unaweka na kitambaa unasafisha unga, unasafisha vizuri sana. Walikuwa hawapendekezi sana uoshe kwa maji. Kwa hiyo ulikuwa unachukua unga unaingiza kitambaa na ule unga unakuwa unaupitisha mle ndani, basi chemli inakuwa safi kabisa. Ule mwanga unakuwa unang'aa vizuri, ni kama mafuta taa, mambo safi. Najua watu wa siku hizi, vijana wa siku hizi ambao wamekuta maisha mazuri, mnaweza kawa hamjui haya mambo. Hasa watu wa zamani, wacha tuwajuze hapa. Nasikika sauti ya mtangazaji vile vile akitangaza mpira, basi video inaendelea, ambapo katika chumba kimoja hapa kimepambwa sana, kimewekewa mavitambaa ya rangi rangi, na pale chini pametapakaa minyaya mingi kweli kweli. Na mle ndani vile vile kuna jamaa ambao wameshikilia matrumpet ya wanapiga kile kionjo. Alafu Harmonize amevaa nguo colorful fulani hivi kama kawaida yake, kifua wazi japokuwa hajavua shati, hajafunga tu vifungo. So anaimba mle. Mle ndani vile vile kuna kama nguo za kubadilishia, yani kama vile ni dressing room fulani. Okay, so tunaona vile vile shot ya Kariakoo, mwana yuko anapiga mzigo pale, anapigwa simu na wanaye wanamsalimia, au sio? So ndo hiyo concept ya best friend. Lakini tunaona pia kina dada wawili, mtu na rafiki yake, bila shaka wanafurahi, wanapiga story, wanasema wanakula ice cream, they are best friends. Then tunawekwa kwenye uwanja wa golf ambapo tunamuona Harmonize, Alice pamoja na watu wengine wote walioonekana katika video mwanzoni wako hapa, wamekusanyika hapa wakiwa wamevaa tofauti. Kwa hiyo kila mmoja yuko na best friend wake, wanapiga story, yaani kila mmoja ana mind his own business. Wakati huo Harmonize anaendelea kuimba, unajua pale katika ule uwanja fulani hivi kama wa golf. Harmonize mwishoni na Alice na dancers wanacheza pamoja. Nimependa mwishoni wanacheza ile style ambayo imeibuka siku hizi kutoka na South Africa, ya kama unakuwa unachukua mkono na kama unaelekeza mbele hivi, alafu unakuwa unaupindisha pindisha hivi kama unapiga risasi juu. Hiyo ni style ambayo imekuwa maarufu sana, lakini pia na ile ya kufanya hivi kichwa na mikono pembeni wameitumia vile vile hapo mwishoni. Kwa hiyo video haina mambo mengi sana, ina hiyo tu, wahusika waliokuwepo kuanzia mwanzo, hawa ma best friend wanakuja kukutana mwishoni na kina Harmonize, alafu ndo hivyo wanacheza katika hiyo sehemu. So hii ni video nyingine ya Harmonize ambapo hii hapa imeongozwa na Director Kenny. Amekuwa akiwatumia zaidi watayarishaji hawa wawili, Director Kenny pamoja na Ivan. Ivan ameongoza video ya Wote ambayo ndo video ya kwanza kwa mwaka huu kwa Harmonize, halafu video ya pili ndio hii hapa Best Friend. Lakini zote hizi ni ngoma ambazo zinatoka katika albamu yake iliyotoka mwaka jana ya Made for Us. Kwa hiyo naamini kwamba bado kuna video kadhaa zinaweza kuja kutoka tena kutoka katika album hii hapa, album ya tatu ya Harmonize baada ya Afro East, then High School ikaja Made for Us. Kwa hiyo naamini kwamba kuna nyimbo zingine vile vile zinastahili video kabla ya kuanza kuachia projects mpya kabisa kwa ajili ya mwaka mpya 2023. So hii hapa ndo video ya Best Friend. Nataka uniambie umeionaje video hiyo. Niambie katika sehemu ya comment.